Kwamba nimemdanganya Bi Nazli na Bwana Suleiman tena kila siku jamani, bila kujali chochote kile, na kila siku naongeza uongo mpya. Siwezi kabisa kufanya hivyo.
Ukweli kwa siku za mwanzoni unauma, unalielewa hilo. Haijalishi uongo ulikupa kitu gani, lakini haki inabidi isimamie upande wake. Kamwambie ukweli.
Nimekupigia simu ili kukujulia hali, lakini naanza kujutia sasa. Fanya chochote unachokitaka, lakini usinikasirishe kwa sababu unanijua vizuri na mimi nitafanya hivyo hivyo.
Mabadiliko mengi yanatakiwa yafanyike katika hii kampuni. Kitu cha kwanza, wafanyakazi wengine inabidi watimuliwe hapo, sawa? Hasa ambao hawajishughulishi kabisa katika kazi.
Inabidi tupatane na Nader Ais.
Unasemaje? Na kuapia hili mbele yako, inaweza kulipeleka hili hata kwa rais. Unawezaje kuwa upande wake? Hii ni ajabu.
Hauelewi nini kinaendelea. Nader Ais yuko tayari kulipa kiasi chochote kile cha pesa ili tu kijana wake asiende gerezani.
Hilo linawezekana?